Tutoke kwenye Bongo Movie tuje kwenye mziki. Teacher ana play part zote mbili, yupo kwenye movie, yupo kwenye mziki. Hapa kwenye mziki nitajie wasanii ambao watano wakubwa sana ambao wewe unasema kweli hili ni zao langu, unajivunia.
Kwenye mziki wako wengi sana. Kwa hapa nyumbani Tanzania ambao tayari ambaye najivunia sana, naweza kawataja kwanza watatu. Wengine sitaki kuwataja kwa sababu naona kama vile watawajui mimi ni nani. Na kama walivyokuja kutaka kujua mimi ni nani, yani si mshanifahamu vizuri.
Kwa nini?
Wanajijua, yani wanajijua. Japokuwa washabiki wengine hawajui, wanajijua. Lakini nitawataja wengine kama kuna zao, kama kuna H Baba ni zao langu. Kuna Baraka Da Prince ni zao langu. Kuna mtoto Yankila ni zao langu.
E bwana, hao watatu ambao umewasikia, Baraka the Prince, Young Killer, Msodoki, lakini bila kumsahau H Baba ni zao la Teacher hapa. Ngoja tuendelee kupata maudambo udambo. Ehe. Hasa katika hao watatu ambao umewataja, yupi ambaye mpaka sasa hivi unamuelewa sana?
Unajua mtu ambaye namuelewa sana katika wote, nafuu kidogo ni H Baba.
H Baba. Lakini Young Killer na mwenzie kidogo.
Sielewi.
Tuanze na H Baba. Kwa nini unamuelewa H Baba?
Baba namuelewa japo amekuja kuniuzi kidogo. Amekuja kuniuzi kidogo H Baba. Lakini ana sababu zake za msingi ambazo mimi sijaziona kama zina maana sana. Lakini kaniuzi H Baba ni baada ya kuangalia juzi naona kama tayari anaanza itilafu na Diamond. Hicho kitu mimi kimeniuma sana.
Kweli mitandaoni zimesikika sana, zimetembea sana sauti, videos, mambo mengi, skendo nyingi sana.
Sana kama mwalimu wake kimeniuma sana kwa sababu sikutaka afanye vile H Baba, kwa sababu H Baba mimi namjua na Diamond. Diamond ana uwezo wa kusema kwamba H Baba wewe ni msanii mwenzangu, mimi nakutambua, nilikuwa nakupigia heshima. Njoo hapa tufanye nini? Tufanye mambo au ni kitu fulani wapi umepelea mimi nikuongezea hapa. Kitu ambacho Diamond anaweza akafanya. Mimi na imani anaweza akafanya. Lakini sio kusema kwamba Diamond ana roho mbaya, Diamond ana roho mbaya. Diamond ana roho mbaya. Hauwezi ukawasaidia watu wote duniani. Hauwezi ukawabeba watu wote. Diamond ana roho mbaya kwa sababu gani? Diamond kafanya mziki wa Tanzania. Mziki wa, nielewe point yangu, mziki wa Tanzania ufike level nyingine. Huyu mtu ana roho mbaya.
Hana roho kabisa.
Ana roho mbaya. Angekuwa na roho mbaya asingefanya hivyo. Kwa sababu gani? Kuna watu Diamond kawachukua iko nao. Harmonize kaondoka kwa Diamond, Harmonize kajiona amekuwa.
Ndio.
Na Harmonize bado hajakuwa. Harmonize alikuwa bado ana miaka 5 kwanza kupumzika kwa Diamond. Miaka hiyo 5 afu ndo angetoka.
Mitano. Alafu ndo angetoka.
Ehe.
Unahisi Diamond ndo sababu kubwa ya mziki wa Bongo Flava kukua zaidi?
Aha. Diamond kauendeleza, sio kama ni sababu. Kuna watu washafanya mziki wa Bongo Flava wakaenda mbele. Mshanifahamu? Ni kama sisi kwenye filamu tulivyofanya vizuri, ni kama nilikuwa mfano kama Kanumba kaja kaendeleza vitu fulani. Kuna watu walishafanya. Sio umeshanifahamu nachokisema?
Hapo kwa Harmonize hapo.
Kwa Harmonize alikuwa bado miaka 5 afu ndo angeondoka kama baba, nimeshakuwa naomba sasa nikapange.
Ndio.
Mshanifahamu? So kabla hujakomaa unaondoka. Kuna watu wamemvimbisha tu pale akili tu dogo, naye amejiona anaweza. Sio kama Harmonize hawezi. Anaweza, sikufichi. Nampenda, mimi nampenda sana Konde Boy. Sana, nyimbo zake nazipenda. Lakini hatofika mbali kwa sababu bado hajakomaa. Mshanifahamu? Yaani hatofika mbali kwa sababu bado hajakomaa.
Bado hajakomaa.
Yaani hilo mimi naongea kabisa ukweli. Nampenda sana Konde Boy na ana nyimbo zake nazipenda. Bado yuko Wasafi na ametoka Wasafi, nampenda. Ila tu nimeumia kutoka hajakomaa.
Ndio. Ili afanye nini? Yaani kitu gani akifanye Konde Boy ili sasa tumuone huko mbali?
Iko mbali. Cha kwanza, hata akimsikia Diamond ametukana, sikia anachokisema. Akisikia Diamond amemtukana, yeye hatakiwi kujibu.
Atulize ngoma.
Anataka sema hivi, baba kanitukana, mwacheni anitukane.
Ya, ukitokana na baba kama sheria, yani kama
Kama sheria. Oh, hivi mwacheni anitukane. Harmonize, nataka nikwambie, anakuwa mwanamuziki mpaka anazeeka.
kabisa.
Lakini aende kwa waganga na waganga, ukishamtukana baba umefeli.
Kitu cha pili au hilo tu ndo linamtosha.
Hilo ni kubwa sana, nataka nikwambie.
Ya nidhamu.
Ndio maana nimekurudi nyuma kwa taka wasanii wangu wakina Baraka, tutakwenda huko, wamefeli kwa hizo njia.
Ya. Ndio.
Nimesha nakwambia. Sio kama Harmonize hana uwezo.
Ya.
Asimjibu kabisa Diamond.
Ya.
Mimi nimesikia nyimbo juzi anaimba nyimbo nzuri sana.
Ya.
Ainishtui, nyimbo nzuri sana.
Lakini
Na wenzako wanakuroga.
ni tusi lile.
Kumbe lile ni tusi teacher.
Si ni kosa. Kwa mtu asiyejua Kiswahili anasema sio tusi. Sisi tunajua Kiswahili ni tusi. Sisi tuko pamoja. Angesema inishtui, mimi si babaiki na maneno yenu, lakini mimi Diamond bado namheshimu. Alafu kuna nyimbo akamuingiza kidogo, ni baba yangu yule. Bukimba inishtui, yani ina raha, inaleta. Ina maana kuna watu pembeni ndio wanaharibu, lakini kwa Diamond mimi bado nipo. Simeshanifahamu? Mfano H Baba aliwahi kupiga interview moja zamani. Nasikia nilipenda sana interview ya H Baba. Wale kumuuliza hivi. Nakumbuka interview ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anajua sijui na Salama, sijui na nani. Akaambia hivi, wewe umetoka kwa JULLY TAX. Mbona JULLY TAX kimziki unamfunika? Wakati sio ndio mwalimu wako wa mziki. Akajibu akasema hivi, jamani jamani. Nyie ndio mmeona kama mimi namfunika, lakini mimi bado kwa JULLY TAX.
Bado kabisa.
Si umeshanielewa vizuri?
Wanafunzi wako. Yeah.
Bado.
Appreciation, ame appreciate.
Kwa hiyo na Harmonize anatakiwa aseme mimi bado kwa Diamond, ila nyie ndio mnaona. Yaani ndio na lakini mimi hicho tu.
Sasa H Baba huko anapoelekea unamwambia maneno gani mpaka sasa hivi?
Baba, hii kuongea juzi kujenga urafiki na Harmonize sio mbaya. Sio mbaya. Ila hataki kumtukana Diamond. Hilo tu. Hilo tu. Hilo tu. Kama msanii aliiba nyimbo, sio kuiba nyimbo. Toka enzi na enzi. Toka enzi hakuna mtu ambaye amefanya mziki bila kukopi. Toka enzi na enzi. Watu unajua kama watu hawajui tu mziki tu. Kama mtu unajua Diamond anajua mziki. Hakuna mwanamuziki ambaye hajakopi, hakuna mwanamuziki ambaye hajaiba. Hakuna ambaye hajakopi na hakuna ambaye hajaiba duniani, hayupo. Wewe kama unajidanganya wewe ni mwanamuziki hujakopi, wewe unajidanganya.
Wewe.
Kwa nini unajidanganya? Nisikie vizuri. Michael Jackson wakati anafanya pop aliiba sehemu. Michael Jackson wakati anabadilisha mziki aliiba. Kuna watu wanaita kina Shabadu, Boogaloo, Electric Shubadu wanacheza mziki zamani kina Kid and Play. Umeshapata vizuri? Watu wamewasahau, watu hawajui. Michael alikuwa anachukua kile huku na huku na huku, anakuja anaunganisha na copy. Tuko pamoja? Michael anakaa ametengeneza bustani. Ndege analia. Kuku, kuku. Michael anageuza. Axel sama makusa. Unanipata vizuri? Kakopi kwa ndege.
Teacher, mwenzako.
Sasa nani asiyekopi jamani?
Yeah.
Nani asiyekopi? Wewe unamkopi mpaka ndege. Shimpata vizuri? Mtu nani asiyekopi? Wewe ukisema Diamond kakopi, hakuna asiyekopi. Ni Mungu peke yake.
Nakubali sana.
Mtoto mdogo mwenyewe anakuwa anatambaa, anazaliwa, akikuona anatembea na anataka naye kusimama atembee. Sasa amekopi.
Ndio.
Sasa wanasema Diamond sio mwizi.
Na hii hilo limekaa poa sana kwa H Baba, lakini tuje kwa wasanii wawili.
Yeah.
Young Killer.
Baba, hilo somo sio kama alijui, analijua. Ila tu labda na sababu zake za msingi za kuamua kuongea. Sisi tuko pamoja. Hili ndio kitu mimi sikupenda kwamba mtukane Diamond. Diamond mimi namkubali sana. Na wakati turudi kwa Chibaba, wakati Diamond anakuja kwenye game, nisikie vizuri. Nimekaa na H Baba na mke wake. Unajua sasa hivi nimesikia juzi yeye na mke wake wamekosana kosana na nini interview, nimesikia. Nimekaa mimi sebleni kwa H Baba, mke wake yupo. H Baba katoka chumbani, ilikuwa saa 4, amevaa taulo.
Ndio.
Amevaa nini?
Taulo.
Wakati H Baba, wakati mnamfundisha mziki saa 12 yuko mazoezini, anafanya mazoezi. Nikamwambia mwanangu H Baba, wakati huo tunaona nyimbo ya Diamond inapigwa kwenye TV. Nikamwambia mwanangu, huyo dogo anakuja kukupita huyo. Mke wake alinigeuka akanijibu akasema, ah, teacher. Sasa teacher unajishusha. Yaani huyu tena alisema huyu domo aje ampite mume wangu, domo. Aje ampite mume wangu. Nikamwambia hivi, kwa nini anampita? Mume wako sasa hivi ametoka hapa mbele yangu na taulo saa 4. H Baba saa 4 zamani mimi ninavyomtambua H Baba saa 4 ndo ametoka kuoga, ametoka mazoezini.
Ndio.
Kwa maana sasa hivi anaishi kama vile sio star, mfanyakazi wa benki ambaye ana kitambi chake ametoka kazini sana, kaa hivi anapumzika.
Sawa.
Mwanamuziki sio mwanamuziki muda wote, ni mwanamuziki.
Ndio.
Ndio maana unamwona Koffi Olomide azeeki kwenye game. Unamwona tu ni umri lakini azeeki. Sasa wewe ukishatoka na taulo, si muziki unakushinda tayari.
Muziki unakushika saa 4.
Saa 4 utabuni kitu gani? Mazoezi alikuwa ananibishia staili za H Baba zote Diamond. Wewe kama umesikia kuna muziki kapiga na Mkongo Diamond, kuna kionjo cha H Baba mle ndani. Ile bloke.
Yeah.
Diamond kapiga bloke, yani bloke maana yake kwa Kifaransa ni kuzuia. Bloke kapiga kama kionjo cha nani?
Yeah.
Cha H Baba.
Cheche baba. Ndio.
Yaani Diamond anakuna huku na huku.
Kila anagusa kila sehemu.
Yes, na ndio maana yuko juu kama ndege.
Yeah.
Sio umeshanipata vizuri?
Nimekupata vizuri teacher.
Hey, lazima uwe juu. Sasa ndio kitu ambacho kilichonuma kwa H Baba, huyu dogo anatumia mbinu gani? Mbinu zako kashazichukua dogo.
Ndio.
Sasa unaanza kumtukana wa nini? Wewe jiulize kama wapi nimekosea. Dogo kachukua mbinu zangu. H Baba anasifiwa katika kiuno. Diamond sasa hivi naye anakatika kiuno.
Nakata ile mbaya.
Tena mtoto anakata mwanangu. Mpaka mimi mwenyewe nimekaa pembeni nasema, wewe Diamond vipi? Mbona sikuelewi? Sio maana yake kusema lakini.
Ndio nakuelewa.
Na yote nilikuwa namuonya mwanangu, mwanangu angalia. Nampenda sana H Baba, nampenda sana. Lakini nafahamu kwamba tayari H Baba kuna sehemu fali aliumba.
Aliumba.
Uwezo anao.
Young Killer na Baraka the Prince. Vipi hapo?
Yankila sitaki kumuongelea sana.
Kwa nini teacher?
I say. Unajua kuna siku moja nakutana na Yankila. Kuna neno aliongea akasema, bro, nakufahamu fahamu vizuri, vipi zile movie zile? Unajua unaweza ukajiuliza kasha toka, unajua unaweza kujiuliza mara mbili mbili, hivi unaongea wewe anaongea mwingine?
Hapo hapo Young Killer kashatoka au bado? Ah?
Yaani
Teacher.
I say, wewe dogo tuache.
Tuache kwanza.
Sio umeshanifahamu vizuri?
Yeah.
Tuache tu hapo hapo tu. Tuache hapo hapo.
Baraka the Prince. Young Killer, teacher amekausha tu, ameamua kuzima ngoma. Lakini najua kuna mengi hapa. Ngoja tuje kwa Baraka the Prince, zao la teacher pia.
Sababu nakumbuka Yankila mama yake alinifuata nikaongea naye. Kapatapata mitihani fulani fulani. Tuache huko, tuache huko, tuache huko.
Lakini kitu kipi sana unajivunia kwa Young Killer?
Nafai kumwona anafanya vizuri. Japokuwa kwamba kuna vitu ambavyo vinamkwamisha naye sasa hivi.
Kama
Vingi tu vinamkwamisha. Vingi, na imani katika nidhamu, nahisi katika nidhamu. Kuna vitu ambavyo ukishakosea tu nidhamu kidogo tunaenda kupoteza baadhi ya vitu fulani. Ya, unajua mziki mambo ya wanawake yanafanyaga watu akili na unaona kama duniani ni wewe peke yako. Ya, hilo la kwanza. Kwa Baraka, Baraka mtoto kabadilika sana.
Baraka the Prince.
Katika wasanii wangu nataka nikwambie, mwenye nidhamu alikuwa anaongoza kwa nidhamu alikuwa ni Baraka. Sio H Baba. Alikuwa anaongoza kwa nidhamu ni Baraka. Na H Baba anafahamu hilo. Sasa Baraka baada, kwa sababu H Baba alishakumshika sana Baraka mkono wakati anamsaidia, H Baba anamsaidia Baraka na yeye. Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini sasa hivi H Baba na Baraka mnasalimiana? Hakuna. Baraka baada ya kuini tu kidogo, ndugu yangu, alikuwa anamkwepa H Baba. Alikuwa anamkwepa?
Anamkwepa H Baba.
Na Baraka amekwenda kaenda juu. Mara ya mwisho H Baba na Baraka anakwenda kushuka. Mara ya mwisho. Na baada ya hapo nimeona naye tu juzi tu kabla ya tuzo. Baraka alikuja kwangu ana nyimbo demo ameimba na Alikiba. Elewa point ya Baraka kwenda kushuka. Alikuja kwangu na demo ameimba na Alikiba.
Kwa sababu ya Baraka kushuka mpaka sasa hivi ni hiyo demo.
Tunaanzia hapo ndo Baraka.
Tuanzie hapo teacher.
Mshanipata vizuri?
Tuanzie hapo.
Yeah. Baraka alikuja kwangu. Baraka alivyokuja niko tumekaa tuko na shemeji yake. Tuko pamoja eh? Ilikuwa ni sikukuu ya Idi. Mpikwa chakula mpaka mtu tunasikiza ule muziki, nikamwambia mwanangu, huu muziki unapokupeleka sipo. Huu muziki ni mzuri kusikia sikioni, lakini unaenda kushuka wewe.
Ambao ilikuwa ni nyimbo gani hiyo?
Na Alikiba nisamee.
Sasa mimi naikumbuka.
Simple, mmenipata vizuri?
Ndio teacher.
Nikamwambia huu muziki kwa nini? Oh teacher, unajua Alikiba anajua sana. Nikamwambia Alikiba kweli anajua, mimi namkubali Alikiba. Huu utunzi sio wa kwako. Kwa nini sio wa kwake Baraka? Baraka mimi ndio nimemfanya aimbe nyimbo za story pamoja na walimu wake. Hata akitunga nyimbo nakwambia hii nyimbo bado nataka uimbe story. Tukiwa na matoka kwenye movie kama story. Nataka story, nakuja namsaidia kama hapo bado umekosea. Kila nyimbo hapo umekosea, nataka story. Kwa hiyo Baraka aliingia na story ya kuonewa. Nyimbo zake zote anaonewa. Sasa unakuja kutunga nyimbo nisamee ulikuwa unaonewa. Yaani hapo unaonewa alafu nisamee.
Ndio.
Hata wewe kameramani, hebu jiulize, wewe tu kameramani. Wewe ulikuwa unaonewa. Tena ulikuwa unaonewa sasa tena nisamee. Nikamwambia ndugu yangu, hii nyimbo kabadilishe. Alikiba kanambia tu tufanye mabadiliko. Nikamwambia huyu kama anakushauri basi anakumaliza au unajimaliza.
Kwa teacher, sasa Baraka angekuwa anaendelea kufanya mziki wa aina moja au?
So ina moja.
Unamkubali Diamond lakini anabadilika. Baraka naye sasa angebadilika.
Diamond anabadilika, sio kama Baraka. Ndio kama kuna mtu anapiga reggae, ukija kuimba nyimbo zingine tofauti na reggae za singeli, wewe tayari unapoteza washabiki wako. Julie Taxi, nicheze picha za love story utanielewa. Kama za Ray. Ni mfano tu kwako tu wewe tu. Utanielewa?
Hamna.
Unataka kuona uchawi uchawi, si umeshanipata vizuri?
Kuona ngumi ngumi zile courage nini?
Sasa Baraka alikuwa na nyimbo za kuonewa, washabiki walimpenda kwa kuonewa, anamika kuonewa, watu wanamuonea huruma. Sasa akaja akaomba msamaha. Baada ya msamaha huyo huyo tena Alikiba, kwa sababu Baraka alikuwa anatamani sana ipo siku aimbe na Alikiba. Nakumbuka niko naye mimi nyumbani Mwanza, niko mbele, ananiambia teacher, na mimi ipo siku nitaendesha gari, kama utakuja kuendesha kama ya kwako zaidi ya ya kwangu.
Ndio.
Tuko pamoja? Teacher, ipo siku mimi nitaimba na Alikiba.
Yeah.
Ah, Alikiba tu huyu. Chris Brown nitaimba naye.
Sema na Chris Brown, yeah.
Teacher, unasema kweli? Nataka Alikiba tu kwanza. Kweli akapata nafasi ya Alikiba. Sasa kuja kuimba sana Alikiba. Kamzee Alikiba sio alienda kwake, alimkuta jamaa labda anaswaki, akuta labda sio meno mengine hajaswaki. Tu pamoja. Akamwona kumbe Alikiba na yeye hajaswaki hata leo. Unaona sasa kitu kinachowaumiza wasanii, ukishamzoea mtu unakuja unampo. Nimekupa mfano mkubwa.
Shida ni mazoea ya wasanii wa Bongo.
Yeah. Akaja akaanza kumtukana Alikiba. Alikiba kitu gani? Ndio maana Diamond mjanja akamkwepa Baraka. Anajua
Kuna kipindi tulisikia skendo skendo kwamba
udogo akinizoea na mimi atanitukana. Si umeshanifahamu? Kuna mtu kishampa tu mazoea na kutukana, sikasha kujua. Kwa hiyo kosa la Alikiba ni kumpa Baraka kumzoea. Na Baraka kwenda kwa Alikiba, alivyomzoea Baraka Alikiba, kumzoea kwanza kwenda sasa unaharibikiwa. Alikiba alikuwa king. Ukishamtukana king na ule ushampa king. Kafanya show Baraka yuko Mwanza, anasema kwenye stage. Bwana sasa alivyojiroga Baraka mwenyewe pale hakuna mchawi. Namleta kwenu king wa Tanzania Alikiba.
ndio.
Kwenye stage watu wanashangilia. Sasa kesho unarudi Alikiba pumbavu. Kweli ule ulimuita king, si unajiroga mwenyewe. Pale hakuna mchawi.
Yeah, mchawi
Kwa Baraka vitu vingi vimemmaliza. Heshima kapoteza. Na kuanzia hapo Baraka kaanza kuwa anatukana watu. Leo anamtukana ndugu yake Dudubaya. Wote wametokana kanda ya Ziwa. Dudubaya hata kama akikutukana Baraka ni kaka yako. Dudubaya akisema we mpumbavu ni kaka yako. Sasa wewe Baraka unaenda kumtukana Dudubaya. Unamtukana wewe mzee vile. Sawa, sasa unataka asizeki.
hivi teacher, maneno ya Baraka na Dudubaya, wewe ukiyasikia sasa hivi afu watu wanatokea kanda ya Ziwa, wewe unayapokeaje?
Mimi napokea pale mwanafunzi wangu ndo kapoteza. Huwezi kumtukana Dudubaya. Huwezi kumtukana Dudubaya kabisa. Dudubaya yule nimekwambia hivi. Nipo mfano wa Harmonize. Diamond akikutukana, seme ni kaka yangu kanitukana. Situko pamoja? Mfuate bro, kwa nini unanitukana? Atakwambia bro, ulinikosea adabu. Si basi. Sasa unaanza Dudubaya kitu gani? Dogo unafeli. Yaani lazima, mimi nasema kitu kweli. Dogo anafeli. Baraka ananiheshimu sana. Aliendelea kuwa ananikwepa mpaka anafeli. Baraka alinikwepa. Nimekuja kuonana naye baada ya miaka 3 na naona naye tena juzi. Kama kesho tuzo leo. Kwa huyu kijana alitoka Uingereza, mwanafunzi wangu, Charles, tuko Lamada hoteli. Ndio Baraka anakuja na Beline. Alivyoniona tu akapiga magoti. Nikamwambia piga magoti.
Baraka the Prince.
Alipiga magoti. Beline akauliza huyu nani? Akamwambia bila kuwa Baraka akamjibu Beline, bila kuwa huyu usingenitambua mi Baraka. Huyu ndo kanifanya mimi Baraka niwepo. Ndio Beline akajua, ah, bro, kumbe. Ndio pale tukapeana mikono pale kuongea. Baraka unatakiwa utoe heshima kubwa sana. Kwa hiyo nikaanza kuelezea kushuka kwa nani? Kwa Baraka amekosa heshima. Nikamwambia Beline, Beline kweli pale Beline aliumia sana. Aliumia sana. Sasa kesho yake tena Baraka ananipigia simu. Sikia mtoto alivyokosa adabu. Ninayo mimi voice yake ninayo, voice yake ninayo, siwezi kuifuta. Labda waniibie simu.
Ndio.
Na simu yangu haijafungiwa.
Tutaipata hiyo, tutachukua hiyo teacher.
Simu kesho.
Ya, na alama za vidole.
Haijafungiwa. Sikia anachokisema. Nasema kitu kweli. Baraka akanipigia simu kesho yake. Teacher. Halo halo, ndio simu hivi ya Baraka. Ilikuwa saa 12 asubuhi alfajiri. Nini bwana mdogo? Shikamoo, marhaba. Teacher, mimi jana kupiga magoti niliamua tu kukukuza bro. Haustahili wewe kupigiwa heshima ya kupigiwa magoti mbele ya Belnaini, nilijishusha sana. Baraka nikamwambia unasema?
Mimi ndo nakwambia, ndio maana kwenye tuzo sikuja, nilijua utanipa makavu afu mimi hainifai. Nikamwambia Baraka unasema hivyo? Ndo nimesema nipo.
Baraka Da Prince huyu huyu.
Nikamwambia hiyo ni wewe dogo leo unasema hivyo, kasema jana umenipigia magoti. Nimesikia habari kwa wasanii wako wengine unawaambia mimi nimepiga magoti kwako. Sasa mimi nimekukweza tu. Alafu akati amekunywa sijui pombe, nikamwambia dogo, nashukuru sana, basi fanya hivi, mimi sikusamee mpaka kesho kutwa. Nilikutaka kusamee, sasa sikusamee. Wewe endelea maisha yako na mimi na maisha yangu.
Kweli.
Sio umeshanipata vizuri? Wewe umepiga magoti jana, mimi nimekuja kama mwalimu, nimekaa na wasanii wenzake. Nikamwambia jamani, nimemsamee Baraka. Jana kaniomba nini? Msamaha. Na makosa kama mwalimu.
Hauna makosa.
Sasa msanii mmoja kainua simu kapiga, kisha katuambia ulipiga magoti, naye